Welcome back to KTN Prime. Thanks for staying with us. Now, you may have seen or met them walking along the highway and wondered where exactly they're heading to. The walking family, comprising of a father, his wife, and four children, have for the last 8 years been walking endlessly and aimlessly. The family from Nyamira County have finally spoken about their trek after being rescued by Good Samaritans along the Kericho-Kisumu highway. Here is Clement Masombo with their story.
Barefoot, dust-coated and visibly exhausted, the family was first spotted trekking from the Kipsitet side of the Kericho-Kisumu highway, four children walking behind their parents, the youngest just 8 months old. Good Samaritans alerted authorities and the family was taken to the Kericho Child Protection Unit. After bathing and changing into clean clothes, they opened up about their journey.
Hiyo miaka 8 ndugu yangu tembea mpaka saa hii ni ngumu. Huwezi tembea kila siku kila siku na mtoto huwezi kujifungua na utembee. Hapana. Kwa sababu hata nikijifungua siwezi lala kwa hiyo nyumba. Hiyo saa unaenda saa hiyo vile umejifungua unatembea na hiyo mtoto.
36-year-old Grace Kemunto says their journey began 8 years ago. Her husband, then a carpenter, suddenly lost interest in his trade. A short attempt at selling sugarcane also failed. What followed, she says, was an unexplainable urge to keep walking, an urge that would push the family from one county to another with no clear destination.
Sasa yani unasikia tu kuenda, usikii kukaa. Hata mtu akikuita, kuna saa zingine roho inakuambia simama uongee na huyo, na saa zingine roho nyingine inakukataza usiongee na huyo mtu. Hata akikuita kuja ukule huwezi simama, hata akikupatia pesa huwezi chukua. Yaani unasikia tu uende, kuna mwenye mnaweza patana na yeye, muongee na yeye akupe, ama kuna mwenye anaweza kukuita hata kwake ulale. Na mwingine hata akikuita ufanye nini, huwezi enda. Sasa tuko na hiyo msukumo tu, unasikia kuenda kuenda. Hata ndio pama yetu unafika, unaweza pika sasa ile mnapika mnaacha hiyo chakula mnafanya nini? Mnaanza mwendo.
The children, some of whom have known no other life, have grown up on the road, exposed to hunger, harsh weather, and uncertainty. Authorities say the family is now under care as assessments are conducted to determine their next steps, including medical and psychosocial support.
Nimepata kuongea na mama. Mama ameniambia wanatoka sehemu ambayo ni sub county ambayo ni jirani yetu, sub county ya Kericho, county ya Kericho, na tunaamini ya kwamba hawa kulingana na vile wanaongea wanahitaji counseling. Hata ikiwa watapewa hiyo sehemu kama ni watasaidika na wasaidike vile vile kwa njia ya kufanyiwa counseling.
For now, the family rests safe, clean and off the road as efforts to trace their relatives in Nyamira continue. Clement Masombo, KTN.
Well, what a bizarre case, but we're happy they get